Mwongozo wa kujifunza Biblia, Disemba 1, siku ya Jumapili. Mada inasema nimewapa kielelezo. Hotuba ya kuaga, yaani Yohana sura ya 13 hadi 17, inatoa maelekezo kwa wanafunzi wa Bwana Yesu kuhusu siku zijazo. Muundo wake wa kifasihi unafanana na hotuba ya kuaga ya Musa kwenye Kumbukumbu la Torati na Yakobo akiwabariki watoto wake, Mwanzo 47 hadi 49, au Daudi akimwelekeza Sulemani, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 na 29. Yesu anawafariji wanafunzi wake kuhusu kuondoka kwake. Anaahidi uwepo wa mwingine atakayemwakilisha yeye, yaani Roho Mtakatifu, Yohana sura 14 hadi 16. Anatabiri juu ya huzuni itakayokuja, Yohana 15 na 16, na anawahimiza wanafunzi wadumu kuwa waaminifu, Yohana 15. Soma Yohana sura ya 13 aya ya kwanza hadi 20. Ni kitu gani kilichotokea hapa na kwa nini kisa hiki ni muhimu hivyo? Ni mafundisho gani ambayo Bwana Yesu alitaka kufundisha hapa? Katika sehemu hii ya dunia, katika siku za Yesu, watu walivaa makubazi na wengine walitembea bila viatu. Miguu ilipata vumbi na kuwa na uchafu. Ilikuwa ni desturi kwa watumishi au mtumwa kuosha miguu ya wale wanaokuja kwa ajili ya mlo. Lakini hakuna mtumishi aliyekuwepo kwa ajili ya shughuli hii usiku ambao Yesu alikula mlo wake wa mwisho pamoja na wanafunzi wake kabla ya kukamatwa kwake. Kwa mshangao wa kila mtu, Yesu mwenyewe aliinuka kutoka chakulani na kuosha miguu yao wote. Yohana 13 aya 4 na ya 5 inasimulia matendo ya Yesu hatua kwa hatua. Inasimuliwa kwa undani hivi ili kusisitiza utendaji wa mwalimu kufanya jambo hili la unyenyekevu ambalo ilikuwa vigumu kuamini lingetendeka. Kwa kueleza kuhusu jibu la Petro, Yohana sura ya 13 aya 8 hadi 11 inaonyesha undani zaidi wa hisia ya fadhaa na kutokuelewa kwa wanafunzi kulingana na matendo ya Yesu. Inawezekanaje kwa Yesu aliye Bwana Masihi kufanya kazi duni kiasi kile? Ndipo Petro alipoomba kwa ajili ya zaidi ya hilo, akionyesha shauku yake ya kuunganika na Bwana Yesu kikamilifu kabisa. Umuhimu wa kitendo cha Yesu unafungamana na yeye alivyo. Anasema katika Yohana 13 ya 13 kwamba yeye ni mwalimu na Bwana. Hivyo ndivyo walivyomwita, naye anaonyesha kuwa ndivyo alivyo. Majina haya ya vyeo yanaelezea mamlaka na uwezo. Hata hivyo, Yesu anafundisha kwamba uwezo na mamlaka vinapaswa vitumike kwa ajili ya huduma, si kwa ajili ya kujitukuza. Kanisa la Waadventista linafuata maana hii ya mfano wa Yesu, likichukua kile kinachoitwa kwa usahihi ibada ya unyenyekevu kama ibada ya matayarisho kwa ajili ya meza ya Bwana. Ibada hii ya unyenyekevu inakufundisha nini kuhusu kufuata hatua za Bwana Yesu na jinsi ya kuhudumia wengine kwa unyenyekevu? Hii ni Disemba 1, mada inasema nimewapa kielelezo. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.